Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Ramadhani.
Saidi, una miaka mingapi?
Na miaka 33.
Kuna watu wanakufuata hapa, wako wawili, mmoja anatoka Zanzibar, ni kama mganga. Uliwahi kwenda kwa mganga yoyote Zanzibar?
Ndio, ndio.
Eh? Ulienda kufanya nini?
Ni mjomba wangu alikwenda kutafuta mali kupitia mimi.
Kupitia mali. Njoo hapa.
Yeah.
Ulienda na umri gani?
Nilikwenda nikiwa na umri wa miaka 18.
18. Sasa hivi una miaka mingapi?
Yes. 33.
Miaka 33.
Yes.
Wakati mlienda kuna kama mbuzi, ni kondoo au ni nini mlichinja? Ni kuku au ni nini?
No, ilikuwa ni mbuzi.
Mbuzi.
Yes.
Mlifanyeje?
Mimi nilisimama kule kwenye kichwa cha mbuzi ambako damu zitaka kumwagikia.
Ehe.
Kwa niliposimama ule mbuzi kachinjwa, alipochinjwa damu zikamwagikia kwenye kimvuli changu.
Kwenye kimvuli chako.
Yes. Lakini ndani ya baada ya miezi 6-7 nikawa naenda period kama mwanamke mpaka sasa na Yes.
Mpaka sasa hivi. Na period unaenda kwa njia gani?
Yes, naenda kwa njia ya Haja kubwa, yes.
haja kubwa. Kila mwezi.
Kila mwezi na Kama mwanamke.
kama mwanamke.
Na kila mwisho wa mwezi tunachinja kafara ya mbuzi.
Kila mwisho wa mwezi mnafanya kafara Ya mbuzi.
ya mbuzi. Yes.
Unafatwa na unatakiwa ufe. Kuna kitu ambacho wamekifanya. Lakini Yesu ananiambia jambo. Ananiambia nisikilize vizuri. Tusikilizane. Tusikilizane. Yesu ananiambia jambo moja ambalo uniambie ukweli. Huyu mjomba wako aliyekupeleka kule kwa ajili ya hii kafara amekuwa na kuingilia kinyume cha maumbile?
Yaani in short ni kwamba alianza kunitumia hivyo
kama mwanamke.
Kama mwanamke. Na
anafanya biashara
mpaka sasa ana duka. Na niliposema kuja kuombewa kanifanyia vichapo, nikataka kuniua
kwa sababu tu ya kuja hapa.
Yes.
Sasa nisikilize, kifo hiki walichokuandalia kinaenda kumrudia yeye.
Tayari.
Jamani, binadamu tuwe na huruma.
Yes.
Toka miaka 18 anaona damu kama wamama kwenye period kila mwezi. Na saizi wanataka kumuua. Wamekuja hapa. Abbas, sijui Abbas. Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Unajua wakati unapoona matukio kama haya, jaribu kupata picha ya watoto wako wa kiume na wa kike.
Amen.
Huyu ni uncle.
Amen.
Mjomba.
Yes.
Na ni siri sasa.
Yes.
Tuna watoto wa kike, tuna watoto wa kiume.
Yes.
Ubinadamu sasa umepita, tumekuwa wanyama.
Yes.
Alafu anakugeuza kama mke, uncle kabisa, mjomba. Ubinadamu uko wapi?
Yes.
Sasa mimi leo yule mganga pamoja na mjomba biashara lazima tumalize.
popote,
Kata moto, wamekata moto, wamekata moto.
Uncle, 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 uncle. Kwa nini unamuua uncle wako?
Yeye ana kichwa cha hela, yeye ana kichwa cha hela, yeye ana kichwa cha hela.
Ana kichwa cha hela.
Nyota yake iko juu.
Nyota iko juu. Kwa hiyo mmeamua kuitumia.
Tunaamua kuitumia. Kumeitumia.
Umemgeuza kuwa mke wako.
Yes, na bado Tutamuua, tutamuua.
Kwa nini umemtesa? Wewe ndio unakufa leo leo. Jamani, huu ni unyama Angalia nguo aliyovaa imechanika, lakini utajiri anao anko wake.
sana baba. Yes.
Anamtumia kama mke na hawezi hata kumnunulia hata nguo.
Yes.
Angalia mavazi yake. Huu ni unyama.
Napiga.
Tayari joka, joka, joka.
Ndio.
Joka, joka hilo.
Tayari.
Joka hilo.
Ndio.
Joka hilo.
Ndio.
Joka hilo.
Ndio.
Joka hilo.
Ndio.
Mwachie joka hilo. Joka, joka, joka.
Joka, joka, joka hilo.
Ndio.
Joka hilo.
Tayari.
Joka hilo.
Piga wewe.
Joka hilo.
Piga, piga.
Joka hilo.
Piga.
Joka hilo.
Piga.
Joka hilo.
Piga.
Linaenda.
Piga.
Linaenda.
Ndio.
Linaenda.
Ndio.
Linaenda.
Ndio.
Joka, joka, joka linaenda.
Ndio. Yes.
Tayari.